Umuhimu wa kwanza kabisa wa ibada hii, ndoa imewekwa ili kwanza kabisa kuinusuru ama kuiepusha jamii na zinaa. Ina maana kwamba yale mambo ambayo mtu anaweza akayafanya katika uzinifu kwa njia ambayo si halali, njia ambayo itampelekea kupata dhambi, ndoa imewekwa ili mambo hayo mtu ayafanye, lakini katika kuyafanya mambo hayo ndani yake anapata thawabu. Lakini si hivyo tu. Jambo la pili, ndoa imewekwa ili iwe ni sababu ya kupatikana kizazi, kizazi ambacho kinajulikana nasaba yake, kizazi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakikubali na anakiridhia. Kwa nini tunasema kizazi ambacho Allah anakikubali? Watoto wanaweza wakapatikana bila ndoa, lakini watoto hawa mbele ya Mwenyezi Mungu hawahesabiki kwamba ni watoto ambao Allah anawakubali na kuwaridhia. Watoto hawa nasaba yao haijulikani kwa sababu kisheria watoto hawa wanakuwa hawana baba, lakini watoto hawa wanakoseshwa haki ya msingi kabisa ya urithi kutoka kwa baba yao kwa sababu kisheria wao wanakuwa hawana baba. Lakini sababu ya, yani umuhimu wa tatu wa ibada hii adhimu kabisa ya ndoa ni kuleta utulivu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka watu waoane ili kupitia ndoa iwe ni sababu ya kupatikana utulivu baina ya hawa wawili wanaooana, hawa wawili wanaoingia katika ibada hii ya ndoa. Na jambo hili Mwenyezi Mungu amelibainisha wazi kabisa katika Qur'an, katika surati Rum pale aliposema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Na katika ishara ama dalili za kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo ni kuwaumbia wanaume wake. Kwa nini kawaumbia wanaume wake? Litaskunu ilaiha, ili wapate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajaalia baina ya wawili hao mapenzi na kuhurumiana. Kwa hiyo umuhimu wa tatu wa ndoa ni ipatikane utulivu baina ya wanandoa, lakini ndani ya utulivu huo papatikane mapenzi na kuhurumiana baina yao. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya umuhimu wa ibada hii kubwa na adhimu kabisa ya ndoa, japo yako mengi.